Haraka haraka mwalimu.
Aya, na hii ndiyo sheria na amri na hukumu alizo niamuru Bwana,
Ehe. Mwanzo hizo ni sheria na amri na hukumu alizoamrishwa nani? Musa alayhi salam. Endelea.
alizoniamrisha Bwana Mungu wenu mfundishwe, mpate kuzitenda katika nchi ile mnayoivukia kuimiliki, upate kumcha Bwana Mungu wako, kushika amri zake zote na sheria ninazokuamuru wewe na mwanao na mwana wa mwanao siku zote za maisha yako, tena siku zako ziongezwe.
Ehe. Eh. Eh. Endelea. Umwogope Bwana Mungu wako, ushike amri zake zote. Eh. Eh. Ehe. Endelea. Eh. Endelea.
Sikia basi, ee Israeli, uangalie kuzitenda, upate kufanikiwa, mpate kuongezeka sana, kama Bwana Mungu wa baba zako alivyokuahidi katika nchi ijazayo maziwa na asali.
Eh. Ehe. Eh. Endelea. Eh. Endelea.
Sikia Israeli, Bwana Mungu wetu,
Eh. Bwana Mungu wetu
Bwana ndiye mmoja.
mpe. Tumepata sheria ya kwanza ni kujua kwamba Mungu ni mmoja.
Mmoja.
Wewe unakubali hiyo?
Eh, kabisa.
Mungu ni mmoja kabisa,
Eh, kabisa Mungu mmoja.
hakuna wasiwasi, hamna shaka.
Hamna mwingine.
Subiri kidogo, maiki ni yako, tunaongea mimi na sio mwoga mwoga bro, tunazungumza watu wanafaidika na wewe pia unapata thawabu kwa Mungu, si ni kweli? Ehe. Kwa hiyo tumepata amri ya kwanza ni kumjua Mungu mmoja, sawa.
Mmoja.
Wewe Mungu mmoja huyu hana nafsi tatu,
Ana.
hana kabisa. Ah, basi wewe onekana ni Muislamu. Hakuna Mungu Baba, Mungu Mwana.
Ako.
Huyu ni nani huyo?
Huyo hiyo ni swali nzuri.
Eh.
Naonanga watu haielewi.
Ehe.
Hii the Holy Trinity inamaanisha utatu wa Mungu, sio?
Ndio. Ehe.
Kunaye Mungu muumba na the prophet.
Eh.
Kuna part ile ya the prophet.
Eh.
Hiyo ndio tukasema Mungu mwana.
Oh, prophet ndio akuwa Mungu?
The prophet pande hiyo, kuna pande ingine kuna spirit, the angels.
Eh. Eh.
Sawa?
Ehe.
Iamini hivyo kidogo iishie hapo juu unajua ni muda kwa mrefu.
Ah, usiwe na wasiwasi, tuko hapa kwa ajili hiyo hiyo.
Nataka kwanza isomo hii sheria 10 kwanza nisikie tu
Asubiri, sisi tutasoma tu yoyote, lakini lazima tuangalie, kwa sababu sisi tumeambiwa hizo, umetuambia kwamba hizo sheria 10 ukizishika wewe ndio utaenda kwa nani?
kwa Mungu.
Mbinguni, si ni kweli? Sasa ya kwanza wewe umetuambia kwamba kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, sawa? Si ndio hivyo? Sasa kukiwa kuna Mungu Baba, tutaka kujua mwanzo sisi kama wanafunzi, huyu Mungu Baba jina lake ni nani?
The Almighty God.
Bado ni hiyo hiyo jina lake,
Hiyo hiyo hiyo. The Almighty God, my friend. Uite jina yoyote ile.
sawa?
Ukienda huko ataitwa kwenu tunamuita Hala, sio? Ukienda kwa kwetu tunamuita Ngai. Ukienda kwa wengine watamuita Mumbi. Ukienda kwingine watamuita Nyasaye.
Ehe.
One God.
Kwa hivyo huyu Mungu muumba huyo, huyo ni Mungu muumba, sawa?
Huyo huyo.
Haya, Mungu Mwana ni nani?
Prophet.
Prophet.
Na by kwetu tunaweka Yesu.
Eh. Eh.
Atasimamia wengine huko.
Okay, prophet aliyechukua prophet ni Yesu peke yake ama pia Musa alikuwa prophet?
Is a prophet.
Kwa hivyo pia anaweza kuwa Mungu mwana,
Hapo upande huo Mungu mwana.
atakuwa Mungu Mwana pia yeye.
Hata mwingine mwenye atakayetumwa ama alitumwa kwa upande huo.
Eh. Eh. Hiyo mipangilio hiyo ya Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, nani katufundisha?
And the angels, the angels.
Sawa, nani kafundisha hiyo imani ya Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu?
Hiyo imani hiyo ni ya Wakatoliki.
Je, ndani ya vitabu vya Catholic inaelezea kuna andiko linasema kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu?
Hiyo ni mambo yetu.
Ah. Kwa hivyo akiwa mambo yenu wenyewe mnafuata tu.
Unajua kunayo vitu zina support faith.
Eh. Eh.
Kuna ile kitu ina strengthen your faith.
Eh.
Like you, si usahii una fast. Si unataka kufanya your faith ikuwe strong.
Ndio.
Alafu
Ah, sasa faith inakuwa strong kupitia nini?
kuamini kwetu huko,
Ah ah.
hiyo ndio ile njia ya
Hebu tumuulize Yesu. Yeye maneno yake yako tofauti na ya Musa, kwa sababu kwenye Musa tumeambiwa Mungu mmoja peke yake, lakini kwa Musa hakuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, hakuna. Tunaona Mungu Baba, Mungu Mwana yuko kwa Catholic peke yake, na ndani ya Injili hatujaona. Hebu mpe huyo tusikie Yesu anasemaje.
Ni 7:7. Msidhani ya kuwa Mathayo, kitabu cha Mathayo
5:17
5:17.
inasema, msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Taurati au manabii.
Ndio. Yesu anasema msidhani ya kuwa nalikuja kutangua Taurati au manabii, bali
La, sikuja kutangua bali kutimiliza.
mpe.
Karibu.
Yesu hakuja kutangua Taurati,
Hakuja kuharibu.
hakuja kuipinga Taurati, bali kuifanyeje? Bali kuifanyeje? Kuitimiliza. Sawa? Kama amekuja kuitimiliza, je, Taurati imesema kuna Mungu Baba, Mungu Mwana?
Hiyo inaitwa Torah.
Taurati
Hiyo maandiko hiyo.
hayo maandiko kwenye Taurati kuna andiko linasema kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu.
Sikueleza kwa kanisa ya Catholic hiyo inaaminika. Ukienda kwingine kama AIC, Redeemed Gospel Church, hakuna, walikataa.
Kwa nini wamekataa? Na Biblia ni hiyo moja.
Ni mila yao hiyo, wachana wao.
Oh, wao ni mila yao. Allah. Kwa hivyo kumbe ndani ya Wakristo kuna watu hufuata
Wanayo vitu zao.
na nyinyi mna vitu zenu, na nyinyi mna vitu zenu, sawa? Hebu mpe huyo. Mnapotea kwa sababu hamjui. Mathayo ngapi mwalimu? Kitabu cha Mathayo. Kumbe kuna baadhi ya watu wanafuata mila zao tu katika huo Ukristo. Ndio shida. Unakuta hawa wanapinga tena. Wajua hakuna kitu kibaya kama kupinga msingi wa imani. Maana huo ni msingi wa imani. Kama Mungu umemgawanya vipande vitatu vitatu kama mkate wa slice, hiyo ni hatari kubwa sana. Hiyo ni hatari kubwa sana. Umeiona mwalimu? Hiyo ndiyo hatari kubwa. Mwenyezi Mungu mmoja peke yake hawezi kuwa waungu watatu. Taurati imesema, sikia ee Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja. Sasa hawa ndugu zetu wanatuambia kwamba kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, na kumbe ukimuuliza andiko hana aya yoyote. Anasema ndio maana wengine wamekataa. Sasa yeye anasema hao wamekataa, achana nao, tufate wao, na sisi hatuoni andiko. Na 22:29 Mathayo, sikiza inasemaje?
22:29 inasema Yesu akajibu akamwambia, mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko wala uweza wa Mungu.
Ehe. Mpe. Mwapotea kwa sababu hamjui nini?
Andiko
Maandiko ya Mungu yanasema Mungu ni mmoja, sio watatu, kwa sababu ni wa pekee.
mmoja.
Sawa? Hebu sikiza Yesu anasemaje. Yesu mwenyewe anasemaje? 17:3 Yohana.
17:3 inasema Yohana,
Ndio.
na uzima wa milele ndio huu,
Yesu anasema uzima wa milele ndio huu.
wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli.
Nani? Mpe. Pekee, Mungu wa pekee. Pekee na mwenzake?
Ana mwenzake.
Ana mwenzake. Sasa huu mwana anatokea wapi?
Kwani mwenzake?
Sasa si usema Mungu mwana?
Ha?
Kwani wewe mwanao si mwenzako?
Hiyo
Mwanao wewe si mwenzako? Mtoto wako sio mwenzako?
nilikwambia kuna Mungu peke yake, sio?
Ndio, ukasema waungu wamegawanyika nafsi ngapi?
Na mbona ongelelea malaika?
Eh?
Wenye weka mambo ya Yesu kando, connect malaika hiyo.
Tunasonga hivyo, tunasonga hivyo kwa sababu tukisema Mungu Baba hatuendi Mungu Roho, tunaenda Mungu Mwana mwanzo ndio tuende Mungu Roho. Sawa? Hata hivyo ukija ukiangalia Mungu Roho atakuwa hawezi kwamba anafika daraja ya Mungu Mwana, kwa sababu mtoto wa Mungu ni Mungu kulingana mnavyosema Kiswahili, si ni kweli?
Tunaweza kidogo tukaacha mambo ya mwana, ama wacha kwanza nikubali ni makosa, sio? Twende ya tatu hii ya Roho Mtakatifu, the Holy Spirit, the angels now.
Tuangalie malaika, sawa?
Waangalie.
Tuangalie malaika. Hawa malaika, je, ni Mungu ama ni watumishi wa Mungu?
Mungu anawatumianga
Anawatumia.
kwetu kutusaidia sisi. Alafu
Hata sisi Mungu anatutumia kusaidia wanyama.
Kabisa, kila binadamu.
Ngoja, sisi tunalea kuku, mbuzi, tunawasaidia. Sisi tutakuwa ni Mungu, ni Mungu.
Unafanyaje?
Tunasaidia mbuzi, tunawalea, tunawapeleka mwituni, tunasaidia ng'ombe kama vile, kwa sababu tumetumwa tuwasaidie. Sasa sisi itakuwa ni Mungu?
Mungu anafanyanga hiyo
Sisi hatusaidii ng'ombe.
hiyo comparison hiyo. Sisi ni change of animals.
Eh?
Si tumesimamia wanyama.
Eh.
Si uko na mifugo yako kwako wewe ukiweza kulisha
Au wanyama ni viumbe wetu ama ni viumbe wa Mungu?
wa Mungu, lakini wewe uko ni yako
Sawa. Au wanyama ni viumbe wetu ama ni viumbe wa Mungu?
wa Mungu.
Ikiwa ni viumbe wa Mungu, si tuwaache wajisaidie wenyewe, yaani tuwapige chanjo?
Wewe uwasaidii.
Tunafanyaje?
Ungewasaidia unaweza ongeza uhai wake wa mnyama wa Mungu.
Kwa hivyo je, malaika akija anaongeza sikio kwako ili awe Mungu?
Malaika Mungu anamtumianga. Nilikuuliza, ona tusibishane sana, mimi sipendangi unabishana, unabishana.
Anamtumia vipi?
This is kuamini, sio?
Sio masala na kubishana.
Ah.
Unajua katika maandiko ni lazima tuchanganue. Hebu sikiza mhubiri anasemaje? 7:27 Mhubiri. Au sio mashindano? Wewe unaelewa vibaya. Hebu tujuane tena Waislamu, nyosha mkono. Aha. Shusha. Wakristo ambao wako eneo hili, nyosha mkono tukuone pale ulipo. Brother yule kule anaondoka. Hawataki kunyosha. Haya, msomee mwalimu. 7:27 Mhubiri.
Inasema, tazama, asema mhubiri, mimi nimeyaona hayo kwa kulinganisha hili na hili, ili kuitafuta jumla ambayo bado nafsi yangu ingali naitafuta.
Inasemaje? Asema nini? Mimi nimeona hayo. Endelea. Mpe. Mhubiri anasema ameona hayo kwa kulinganisha nini? Hili na hili, ili kuipata jumla. Sawa?
Mm.
Mhubiri anasema, tazama, asema mhubiri, mimi nimeona hayo kwa kulinganisha hili na hili, ili kuitafuta jumla. Sawa? Kwa hiyo mimi na wewe tunalinganisha mambo fulani ili tupate jumla, sio kwamba tunashindana. Tunalinganisha imani yako na yangu kuhusiana na vitabu hivyo vyote, sote tunaviamini. Lakini je, unavyoelewa wewe na ninavyoelewa mimi, tukichanganya pamoja, si ndio tunapata jumla kwamba imani ya sawa ni ipi?
Mm.
Sawa? Kwa hivyo sio kushindana, tunafahamiana.
Ah.
Hakuna kitu cha kwanza muhimu kama kumjua Mungu. Kama humjui Mungu, hata ukitoa zaka, hata ukimfanyia wema maskini, haikusaidii lolote bro. Hiyo ndio ukweli, kwa sababu humjui Mungu. Kama unamjua Mungu, basi utakalolifanya lote linakuwa ni tiki. Kitu cha kwanza muhimu ni kumjua Mwenyezi Mungu mmoja peke yake. Ukiamua Mungu ni wa pekee, hiyo pekee haina ziada. Hiyo pekee, wewe ukiwa uko peke yako, ukisema mimi ni single, hauna mke, si ni kweli? Tumia mic. Mtu akisema mimi niko single, huwa yuko na mke?
Eh, ana mke.
Huwa ana mtoto?
Anaweza kuwa naye
Anakuwaje na mtoto bila mke?
mtoto, si unaweza hata adopt ama akuwe bibi alienda akakufa,
Basi takuwa si single. Kwa sababu hata bibi akifiliwa na mume haitwi single, anaitwa mjane. Si ni kweli?
na yeye mwenyewe anaweza jiita ni
Mjane. Anajiita mjane kwa sababu ameachwa.
Sawa sawa.
Umeelewa?
Mm.
Hiyo ndio maana. Kwa hivyo Mungu ikiwa ni wa pekee hawezi kuwa na mtoto. Na hiyo ni imani ambayo ni mbaya sana. Mwenyezi Mungu ameionya ndani ya Qur'an. Hebu sikiza Qur'an inasemaje. Alafu tutarudi kwenye Biblia. Sura 6 aya 101 Qur'an. Jibril.
6:101 nasema, audhu billahi minashaitani rajim, yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi,
Ndio. Yeye ndiyo muumba wa mbingu na ardhi.
inamkinikaje we na mwana
Inawezekanaje awe na mwana na hali hana mke?
na hali hana mke?
Mpe. Unasikia Qur'ani inavyouliza? Inasema yeye ndiyo muumba wa mbingu na ardhi. Inawezekanaje awe na mwana hali hana mke? Inawezekana mtu kuwa na mwana bila mke? Hata Biblia pia inasema maneno kama hayo. Sikia hiyo. 51 Isaia.
Kitabu cha Isaya 51 inasema,
Haya, naam, endelea.
Bwana asema hivi, Iko wapi hati ya talaka ya mama yenu,
Yesu Biblia inasema Mungu asema hivi, iko wapi hati ya talaka ya mama yenu? Endelea.
ambayo kwa hiyo
Ambayo kwa hati hiyo mpe.
naliachana naye?
Eh, nakatakata.
Ushasikia andiko hilo?
Ha?
Hii sasa iko 15 unaona.
Umesikia vizuri andiko?
Sijasikia.
Hebu msomee vizuri.
Sasa tutakaa hapa sitaki watu watende
Bwana asema hivi,
Ukisikia Bwana imeandikwa in capital letter ndani ya Biblia, maana yake ni nini?
tende. Ukae hapa
Hebu mpe.
Ya muhimu.
Eh?
Ya muhimu
Muhimu vipi? Hebu ngoja tukumpe mwongozo. Angalia mwanzo wa dibaji ya Biblia. Mwanzo kabisa aelewe hilo neno Bwana linakusudiwa nini. Ndio.
tunza katika kitabu hiki
Tunza katika kitabu hichi cha Biblia neno hili Bwana
neno hili Bwana au Mungu lionekanapo kuandikwa hivi kwa herufi kubwa, ni kuonyesha hilo jina lililo takatifu sana la Mwenyezi Mungu, yani Yehova, waliotumia Wayahudi kwa lugha yao ya Kiebrania.
ndio. Mpe. Biblia inasema neno Bwana likiandikwa in capital letter linamaanisha ni nani huyo?
ni Mungu.
Ni Mungu mwenyewe. Haya, mpe asome Isaya katika kitabu cha Isaya 51.
Ule mlikuwa timu yao pamoja.
Hii hapa Bwana, Bwana, Bwana,
Bwana imeandikwa kwa herufi gani?
Ule kwa anatembea na kishoga sana.
yani Mungu asema hivi,
Eh?
Mungu asema nini?
Maana huyu mzee mzee
iko wapi hati ya talaka ya mama yenu
Iko wapi divorce paper ya mama yenu
eh.
ambayo kwa hiyo naliachana naye?
ambayo kwa hiyo mpe? Hilo ni swali Mungu anauliza. Iko wapi hati ya talaka? Hati ya talaka ni divorce paper ambayo ya mama yenu, ambayo yeye Mungu aliachana naye ili awe alizaa naye Yesu. Uko nayo?
Kwani na refer to Yesu.
Kwani ndani ya Biblia nani anaitwa mwana wa Mungu? Na kwa nini Mungu aulize hivyo? Hiyo inaingia kwa kila ambaye anaita mwanadamu kwamba ni mtoto wa Mungu.